Je, Qur'ani ni makhluk? Yaani Qur'ani imeumbwa na Mwenyezi Mungu? Na kama si makhluk, kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia Qur'ani na saumu siku ya kiyama zitamshufaia mwanadamu? Mbona zimefananishwa Qur'ani na saumu? Ndio hivyo nafikiri. Tayib. Itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa na ndio itikadi ya maswahaba ni kwamba Qur'ani sio makhluk. Makhluk ni kitu kilichozuliwa kilikuwa hakuna. Ndio maana makhluk. Yaani kitu kilikuwa hamna alafu kikaja kwa juu baada ya kukosekana. Kama sisi ni makhluk, mbingu pia ni makhluk, majini, mashetani, malaika wote ni makhluk. Je, na Qur'ani nayo ni makhluk? Itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba Qur'ani sio makhluk. Na mtu akisema Qur'ani ni makhluk yukafaru inda ahli sunna wal jamaa, huambiwa huyu sio Muislamu kwa sababu itikadi yake ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu wako baadhi ya vipote kama baadhi ya mashia, ibadhi au wamanga, wao wasema Qur'ani ni makhluk. Sasa tutafahamu vipi itikadi yetu? Na haya ndio masomo ya kusomwa hakika kwa wakati wetu. Tutafahamu vipi kwamba Qur'ani sio makhluk? Tutafahamu hivi tunavyozungumza. Qur'anu ni kalamullah. Wa kullu ma yata'allaqu min Allah au ala Allah falaysa bimakhluq. Qur'ani ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu. Na mazungumzo ya Mwenyezi Mungu yamefungamana na dhati ya Mwenyezi Mungu, sifa za Mwenyezi Mungu. Na kila iliyofungamana na sifa ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa ni makhluk. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwaona, yuwazungumza, yuwasikia, yuwa sifa 20 zile. Kila sifa moja katika zile sio makhluk. Na lao tutasema ni makhluk, itakuwa sisi hatuna adabu kabla ya kuwa si Waislamu. Vipi kwa hatuna adabu? Yaani kwa nini umpe Mwenyezi Mungu sifa ya huduth, ya kuzukia? Kwa sababu kuzungumza sifa ya kalamu ya Mwenyezi Mungu ni hadith. Hata kwenye usul fiqh tukisoma al-kalamu yankasimu ila qismain, al-kalam yankasimu ila qismain. Kuna muhdathin na qadim. Kuna mazungumzo ambayo kwamba yamezuliwa alikuwa hamna, kuna mazungumzo ambayo ni kadimu. Kwa hivyo kama vile ambavyo kwamba al-qadha wal qadar Mwenyezi Mungu azijua kitambo, na ndio itikadi ya Ahlus Sunna bil ijma', nguzo sita za imani lazima moja tuamini al-qadha wal qadar. Pia lazima tuamini sifa ya Mwenyezi Mungu ya kalamu. Na ukisema alikuwa hana sifa ya kalamu, ina maana Mwenyezi Mungu alikuwa ana upungufu kisha ndo akakamilika kidogo kidogo. Kama sisi tumezaliwa mwanzo hatusikii, tulipokuwa wadogo hatuoni, tukaanza kuona kidogo kidogo, tukaanza kusikia kidogo kidogo, alafu pia itapotea kidogo kidogo, kuona itapotea na kusikia pia itapotea kidogo kidogo. Waman nu'ammirhu, yule tunayempa umri tuamfanyia kinyume katika maumbile. Waman nu'ammirhu nakisu fil khalq, alipozaliwa alikuwa haoni akaendelea kuona, alikuwa hasikii akaendelea kusikia, na kila akiwa mzee arudi tena nyuma kule. Yani kirba goji wenye kusema goji kirba. Yani mwanadamu ni dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu hana sifa ya dhaifu. Huwa alladhi khalaqakum min dhafin thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan, mpaka mwisho hiyo aya. Nyinyi ndio mmeumbwa hivyo, sio Mwenyezi Mungu kwamba ndo ana sifa hiyo. Kwa hivyo Qur'an sio makhluk, na ndio maana wanazuoni wetu kutoka zamani walitunga ile mazungumzo yao, kalamun qadimun la yumallu samauhu, mpaka mwisho. Ni maneno ambayo ni kadimu Qur'an, na dalili ya kuwa ni kadimu haichokeshi. Yani Qur'an kila ukisoma wapata raha, ladha mpya. Na ikiwa si mtu wa ovyo tu wa kawaida, akiwa mwanachuoni, kila akisoma Qur'ani wapata hukumu mpya mpya kila siku, wapata mambo mapya mapya, sio kubadilisha yale ya nyuma, lakini mapya ambayo kwamba alikuwa hayajui na ameyajua kupitia Qur'an. Kwa mfano tu, wanazuoni hivi wa karibuni wametoa dalili za kiyama ni haya mazulia. Miongoni mwa dalili za kiyama ni mazulia, ndege na haya mambo yanayozuliwa kwa siku hizi ya teknolojia. Dalili iko wapi? Iko kwenye Qur'an. Ipi dalili? Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'an, nafikiri suratul ni Hashri ama kina Hashri zile, atuambia mwanadamu akiona kwamba yeye ana uwezo wa kuipelekesha ardhi, Hata idha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan au nahara, Mpaka wanadamu wakiona waweza kuipelekesha ardhi vile watakavyo wao, ndo kiama kitakuja hapo. Na leo tulivyofika katika teknolojia tumefika mbali sana sana, mpaka moyo mtu atengezewa moyo na aendelea kuishi. Kwa mfano mazulia ni hayo, alikuwa zamani hakuna, alikuwa watu wakitengeneza ngozi zile za hayawani ndio wakitengeneza, na mambo mingi mingi nini haya mashabaka haya mbalimbali za ma internet na nini ilikuwa hakuna. Kwa hivyo mwanadamu, wako baadhi ya wanadamu waona kwa kuwa mimi nitafanya bidii mpaka niweze kuweka na roho pia isitoke. Wako wana fikra hizo. Sasa wakati huo ndo wakati wa kiyama. Imetolewa kwenye Qur'an na wanazuoni wa zamani kwa hawajaitaja hiyo. Kwa hivyo hii ndio siri ya Uislamu. Uislamu kila siku uko mbele. Watu wakienda mbele, Uislamu waambia la, mimi nilitangulia. Ah, hujatangulia. Dalili hii ni nimetangulia. Lakini mimi nilikuwa niko nyuma, mimi mwenyewe alikuwa niko nyuma, lakini Uislamu umekutangulia. Na lao ningelikuwa na mimi Muislamu kitambo, ningelikuwa niko mbele kitambo zamani. Kwa hivyo Qur'ani ni ghairu makhluq biijmai ahli sunna wal jamaa. Dalili nyingi, lakini hizo ni dalili changa kidogo, kwa sababu na pia tutule taaliki nyingine mawili matatu, na pengine na wengine nataka kuzungumza, kuuliza masuala mengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayib. Ayana ni hatari. Yani mbona imefananishwa Qur'ani na saumu? Saumu ni makhluk. Manake saumu si sifa ya Mungu. Saumu ni katika sifatul af'al. Mwenyezi Mungu amelizua hili jambo la saumu lilikuwa hamna, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe afungi, si ndio? Kwa hivyo saumu ni makhluk. Sasa tuambiwa kwamba Qur'ani na saumu zitamshufaia mwanadamu siku ya kiyama. Mbona imefananishwa? Na kupatia kaida tu ya kielimu, ama qiranu lafdhi fil mashhuri fala yusawi fi siwa al madhkur. Kukutanishwa mambo mawili katika hukumu ya jambo fulani haiwi sawa katika hukumu zote. Kwa mfano Mwenyezi Mungu atuambia wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha. Mwenyezi Mungu ametuumbia mbagaa na punda na ngamia ili muwapande. Sasa mtu ambaye ni mchache wa elimu atasema tumeumbiwa hawa wote watatu tuwapande, kwa hivyo farasi ni haramu kula. Na madhhabi ya Ahlus Sunna jumhur, farasi yafaa kula. Dalili iko wapi? Iko katika hadithi ya Sahih Bukhari, katika Fathi Makka Mtumi alitinda farasi wakala na maswahaba, lakini punda alikuwa washaharamishwa katika Khaibar, farasi walibakia. Kwa hivyo kuambiwa kwamba tumeumbiwa farasi na mbagaa na punda na ngamia tuwapande haina maana kwamba na farasi hatufai kula. Tutampanda na tutamla farasi, na ng'ombe pia tuweza kumpanda na tukamla, madamu hatukuharamishiwa na sheria. Ama kwamba Qur'ani itakuja siku ya Kiyama na nini na saumu zimekutamanishwa katika kumshufaia mtu. La yu'ta al-mushabbahu hukma al-mushabbah bihi min jamii al-wujuh, kinachofananishwa hakipewi hukumu ya kilichofananishwa kwacho katika njia zote. Hapa ni masala ya kushufaia, si masala kwamba zote mbili ni makhluk. Qur'ani itashufaia nayo si makhluk, saumu itashufaia nayo ni makhluk. Kwa hivyo zimeshirikiana katika kushufaia, na Mwenyezi Mungu mwenyewe pia ana shafaa. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye shafaa. Je, na Mwenyezi Mungu ni makhluk? Kwa sababu anao shafaa. Nadhani nitakuwa nimekumalizia hapo.